Mamangu, hivi umesema unaishi na nani kwenye hii nyumba?
Naishi mwenyewe. Ila kama siku kutokea ugeni kama wako ndo nakuwa si mwenyewe.
Ah, sawa. Nashukuru pia kwa kunijibu vizuri. Ila samahani, samahani sana kama nitakuwa nakuuliza maswali magumu ambayo pengine nakupelekea mpaka wewe kukukera. Naomba uniambie, sio naitikia tu hali ya kuwa kwamba mimi nakukera wewe.
Hamna shida, kwani mimi nijuavyo, anayeuliza anataka kujua.
Sawa. Ah, naomba niendelee kukuambia samahani kwa sababu maswali yangu najua mwenyewe. Unaweza kuona kama nakuingilia vile katika maisha yako, hapana. Ah, hii nyumba umejenga ni ya kwako ama umepanga?
Sina haraka za kujibu.
Unajua Nelia, mimi naye sasa hivi tushakuwa wapenzi. Sawa?
Sawa.
Ehe, kwa hiyo unatakiwa wewe unakuja hapa mara kwa mara tunafanya mambo yetu. Sawa sawa?
Sawa.
Kwa hiyo muda wote nikiwa nakuita natakiwa uje. Na kama usingekubali kuja hapa baada ya mimi kukufumania kwenye ile tukio na mwanangu, yaani ningeenda kusema kwa baba yako, mimi najua ungechapwa bakola wewe. Mpaka ungelia, ungesemwa wewe mpaka ungejuta.
Ni kweli, lakini mi na Kichupi hatukufanya kitu chochote. Ni Kichupi tu alikuwa ananiingizia pamba masikioni. Hamna kitu kibaya tulichokifanya. Wamehisi tu vibaya.
Ah, basi bwana. Si umeenjoy lakini?
Eh.
Umesikia raha eh?
Kabisa.
Raha ulizokuwa unapata watu wengine na wewe umepata eh?
Mm.
Jamani. Tabasamu kidogo. Ah, toto Nelia we. Hebu nchumu kama fulani nchumu. Jamani. Unanifurahisha wewe eh? Sasa nisikilize. Ile simu yako nimekupa nani?
Nacho nimekificha.
Umekificha. Sasa ifiche hivyo hivyo baba asione. Nikiwa nakuhitaji nakupigia simu, sawa? Nikupigia simu unakuja.
Sawa.
Ukiona muda baba anataka kurudi afu tunautumia huo unaondoka zako. Sawa sawa?
Sawa.
Si unanipenda?
Eh, nakupenda.
Umeenjoy? Kweli?